Basi kwa kuwa Mheshimiwa Mkuu, Mungu amekuwezesha umefika hapa leo na tuona mbele yetu, unatakiwa ulibebe hili swala. Sinajua nguo kiazima siku kichafuka naambia lete nguo yangu, nafanya sinatoa nakupa. Sasa wewe kwa sababu unawasiliana na Mama Samia Suluhu, sisi kama basi watoto wako tubebe hili swala kama liko kwenye uongozi wa serikali. Tunakuomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tuangalie leo na kesho, tunategemea nguo ya kuazima. Haya, yule mwenye nguo akasema imeishia hapa, tunaenda wapi? Kama mimi sisi wazaliwa hapa hapa hatuna ardhi, nikiamka naangalia niende Fili Estate nikatafute riziki, ndo nimenyang'anywa sasa. Sitakuwa mwizi. Kama ni mwanaume atakuwa ni mwizi, kama ni mama sitakuwa ni mengine. Mheshimiwa ndugu mkuu wa mkoa na Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nakuomba tubebe hili swala tufikishe kwa Mama Samia. Kama liko kwa mwekezaji, ukilifikisha kwa Samia kwa nguvu zako, naomba mtusaidie, hata kama ni kwa mrejesho, mtuangalie tunarejeshaje.
Haya mashamba yalikuwa na miliki, hayakuwa mashamba ya wazi, yalikuwa na miliki, na mengi yao mpaka leo zile miliki ziko hai. Kwa hiyo kwenye miliki haiwezi kuzaliwa miliki nyingine. Sasa lazima tuambizane ukweli hapa. Sasa kuna Hifadhi Builders, shamba lina miliki lile, lakini mnasema wenyewe mnaendelea kukodishana na nini na nini na nini. Tutafuatilia nini kifanyike. Hakuna jibu la haraka. Endeleeni na utaratibu wenu, lakini mjue shamba lile lina miliki. Tanzania Plantations ndio serikali walifikia muafaka na mmiliki Prajesh, au sio? Serikali ikatoa fedha, imelichukua lile shamba. Mpango umeshawekwa na watu mtakumbuka tulikuja pale mara mbili, nafikiri na waziri wa ardhi wakati huo. Tukaja kusikia ni nini. Cha pili tukaja kwenye makabidhiano sasa. Yule anakabidhi serikali ambao ni kama wamelinunua lile shamba kwake. Mpango wa serikali ni kwamba zile fedha zirudi ili ziende kwenye mfuko zikasaidia na kuchukua mashamba mengine. Fedha zile zinarudi vipi kwenye mfuko zilikotoka? Ndio umewekwa utaratibu wa kwamba yatapimwa mashamba, vitapimwa viwanja na watu watanunua.